Nyinyi wote tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia uhai leo na kuweza kusimamia hii réunion kuu kuhusu hapa kwetu Uvira. Kama vile mnajua, mimi ni meya makamo wa jiji la Uvira. En même temps mimi ndio ninasimamia kwa muda hii mwingini yenyu, na insiste hii mwingini yenyu. Mie ni msimamizi mwenye nilitia juu ya kuweza kuprotéger hii mwingini yenyu. Alors tumeamka na automatiquement kupitia décision ya kutoka huko juu tumeweza kupata présence ya mwenye aliweza kusimamisha kuwa kwa commandant adjoint wa commandant région, na ile haikufurahisha watu mbalimbali, na kwa mshituko tumeona tu madéclarations mbalimbali ya watu wenye hatuwezi kukamilisha kama réellement ni ebo au hapana. Wamehakikisha ile colère tuliita sie colère, na hii ni siku ya ine ville yetu ya Uvira iko paralysée. Paralysée, imeonekana kama kweli watu wako en colère, na ni kawaida watu wanaweza kumanifester vonani yao, donc sentiment zao par rapport ya toute décision yenye inaweza kamatiwa ndani ya nchi, puisque ikuwe kwa vitengo yote kuanzia rais wa nchi mpaka chef d'avenue, sisi wote tunatumikia nani? Raia. Na raia iko libre à un certain moment comme ça ya kuexprimer kitu yochote kenye yeye anawazia kuwa sawa au kutokuwa sawa, kwa sababu vile gisi wanaweza kamata décision inafurahisha wakaaji ubie watu wanaweza kumanifester ile furaha yao, tout comme wanaweza kamata décision kungambo yote na raia akasema ile hasifurahie naye. Mais kama réellement tunajua kama nchi ni yetu na kama nchi iko structurée, effectivement pako mambo inaruhusiwa na mambo hairuhusiwe. Mambo yenye hairuhusiwe ni ile ya kuleta vurugu ndani ya mjini. Yenye kuruhusiwa ni ile yoyote inaweza kaleta changamoto juu ya kuanza kuangalia gisi nchi inaweza ikaendelea. Sasa imeonekana pendant 4 jours maintenant, leo c'est vrai ville ya Uvira iko paralysée, na sisi wenye kuwa na mamlaka tulianza kwanza kuobserver, tunaobserver, tunaona jinsi effectivement donc ile expression ya population ilikuwa, mais en tant que ba représentant ya nchi, kitu cha kwanza kenye kiliweza kutupatia wasiwasi c'est que selon sheria mtu yoyote mwenye iko na nia fulani ya kumanifester ou ya kufanya chochote, en réalité anapaswa akajulisha wenye wanasimamia ile eneo juu ya kuweza kuangalia jinsi gani anaweza akachunga 100%, mais il faut à ce que ikuwe encadré, puisque inaweza ikaleta vurugu quelque part na ikamalaise une certaine catégorie ya population. Sasa tumeona ile colère na il faut usikue Uvira juu ya kuhakikisha ile colère tumeiona, mais sisi wenye kuongoza, jinsi nilisema kwanza, wasiwasi yetu ya kwanza ni kusema kama bo, hata kama Panaweza kuwa ile mécontentement, mais eske hawa watu hawajue kama tuko ndani ya nchi na nchi yao wanajua kama iko organisée? Wanaweza kuwa wanatupenda, hawatupendi, mais kwa hii muda mwenye kuwa représentant direct ya rais hapa mu ville ya Uvira ni maire de la ville. Sasa hii mairie yenyu haiko yangu, naizungumzaga kila wakati. Mairie haiko institution ya mtu, ni ya nchi, ni yenyu, puisque mweye ndio bananchi na mweye ndio wa propriétaire ya nchi. Sasa inakataziwa kufanya manifestation yoyote bila kukuwa na ruhusa fulani, hata kama wewe uko na furahi au na ruhusa, mais au moins uhakikishe bwana, sisi tunaandamana juu ya hiki, juu ya hiki, juu ya hiki, kikafahamishwa de façon que quelque part atuuliza ni nini. Non, non, tuko na watu baadhi eko bana contester contre kitu fulani, kitu fulani, ile haikufanyika. Na kwa leo, ndugu wangu wapenzi, hatuwezi tukakamilisha tujue, wanasema wazalendo, wanasema société civile, pako mtu wanaita mzalendo, pako mtu wanaita société civile. Hatuwakatazi manifestation, mais kwenye sisi tunainsiste ni ile kuweza kutoheshimia ile certaine hiérarchie. Sasa ile d'abord ni ya kwanza yenye ilituma seke en tant que représentant wa rais hapa sur place, singeendelea kuangalia tu bila kusikia réellement nini inaendeka na nini haiendeki, puisque conséquence kubwa ya hii manifestation, mnajua kila mtu anaisubir de sa façon. Mimi niko maire de la ville, mais nikikuonesha chakula nilikula leo asubuhi utashangaa. Juu ya nini? Juu nyumba yangu hapakuwa tena chakula. Sasa hata kama ulikuwa na franka utaenda kununulia chakula wapi? Mais comme il faut na hiyo iko na réunion kubwa, il faut niambia leta tu hivyo hivyo tu, ndakula hivyo hivyo, hakuna moyen ya kufanya. Nilifanya ndani ya communiqué ya kusema kama tutafute tutoshe malalamiko yetu ndani ya barabara, tuilete devant nos responsabilités. Nchi ni yenu na nchi hatutaijenga mbarabara, hapana. Nchi tutaijenga wakati tunaikaa fasi moja, tunakubaliana na tunaangalia kizuri na kibaya, tunakikagua, na kila mtu iko na ile droit ya liberté, tuko mu République Démocratique du Congo, ya kuweza kuexprimer yenye kuendeka na yenye kuendeka, mais ndani ya sheria. Alors, je ne pouvais pas observer tuanze kuendelea na hii maandamano ya barabara yenye haina mshimamo yoyote, puisque quelque part là hautaniambia pendant ces 4 jours, comme hatujue même organisateur ni nani, hatujue en véritable, hatujue revendication iko aye, démarche iko aye, njo yetu inquiétude. Njo maana tulipenda aseke sachant que mungini ni yetu, ni msie wenyewe tunaweza tukaiharibisha na sie wenyewe tunaweza tukaijenga. Alors maintenant hii colère mlifanya hantuka, uangalie fasi yote, ikuwe Bulaya, ikuwe Afrika nzima, Kinshasa, kila mtu macho yake iko wapi? Uvira. Problème kabambi tuko nayo kwa leo ni ile agression yenye nous faisons face ya M23 mwenye anashindikizwa na régime ya Kigali. Njo hali, njo difficulté kubwa tunayo hapa na hapa Uvira. Grâce ya hii kupenda mji wetu, kupenda mgini wetu, tuliweza kufanya ile wanaita résistance. Baplan zote za ennemi ziliéchouer Kwa kuweza kutambuka aende ngambo ya Kalemie, Lubumbashi na kuendelea lengo zake zenye alikuwa nazo. Uvira alistopper au travers effectivement ile umoja. Mais sasa kwa leo kupitia mambo inapitika kama na njo pale penye tulikuwa wakati tulikuwa mu réunion ya usalama, mwenzetu mmoja atuambie hivi, mwenye alifanya droit anasema kama una revendiquer droit yako mubaya, unaweza ukaipoteza. Ilikuwa uko mu droit, uko na sheria, mais ukiirevendiquer mubaya unaweza ukapoteza sheria yako. Oh, kwa leo ile image ya résistance tunafanya République démocratique du Congo, il faut à ce que kesho na kesho kutwa tuingie mu histoire kama watu wenye waliweza kugomboa nchi yetu, puisque tunayo ile tatizo na munayua ile ba réalité yote, c'est-à-dire benye mwingine tulialika ba différentes kwa couche ya ba société civile ili tuzungumuze en responsable. D'abord tuyue nani mwenye wakati tunaanza tafuta kuwakilisha, puisque haiko kila négociation kila dialogue tutakuwa tunaitisha kikundi za hivi, hapana. Ili manifestation ikamate banani batakuwa ba responsable benye batashindikizwa na wengine de façon que bakuwa ba interlocuteur, mais hapana ndani ya vurugu, puisque nimeona na nipata habari pako watu mbalimbali wa mwanamke wenye wali avorter juu ya masasi kulia.